Honorable Speaker, as a responsible government, you cannot tell us to wait for you to face you in 2027 and you are killing us today. Albert Ojwang is in the ground. He will not be able to meet William Ruto in 2027. So if we stopped, all of us, if all of us agreed, all of us should agree, all of us should agree.
Senator Sifuna, Senator Sifuna, You are now contravening standing order 121.
Honorable Speaker, please don't stop me. Now the Speaker himself is interrupting me.
Standing on.
Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo kule kwenye bunge la Seneti jijini Nairobi, mambo yamechemka. Viongozi wa ODM wanaendelea kutokubaliana na mambo ambayo yanafanywa na serikali ya William Samoei Ruto. Seneta wa jijini Nairobi na pia Secretary General wa ODM Edwin Sifuna leo pamoja na viongozi wengine wa UDA hawajaelewana kabisa kuhusiana na ile amri ambayo ilitolewa na William Samoei Ruto ya wananchi wapigwe risasi mguuni na waweze kuumizwa wakati wanajaribu kufanya maandamano yasiyo ya amani kule jijini Nairobi. Leo kule kwenye bunge la Seneti, watazamaji wangu, karibu wabunge wote wa ODM watoke nje kwa sababu inaonekana hawa viongozi wa UDA wanakubaliana na mambo ambayo yanapendekezwa kufanyika ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Hata kama ni mambo ambayo yanakuja kuwaumiza, kuwadhulumu na kuwanyanyasa wananchi, hawa viongozi wamekimya. Viongozi wengine wa ODM ambao walijiunga na serikali ya Kenya Kwanza pia na wao wamekimya, lakini kwa kiongozi kama Edwin Sifuna, yeye tangu mwanzo hatambui uwepo wa broad based government ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na amekuwa akisema kwamba yeye hawezi akafanya kazi na William Samoei Ruto kwa sababu mambo ambayo walikubaliana ndani ya broad based government ama ule mkataba ambao waliweza kuutia saini ni tofauti sana na mambo ambayo yanashuhudiwa sasa hivi, mambo ya abductions, extrajudicial killings, police brutality. Na sasa unaona kuna hii amri ingine yenye imeweza kutolewa. Waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen alikuwa ametoa amri kwa afisa wa polisi ampige risasi Mkenya yote ambaye ataonekana kukaribia police station. William Samoei Ruto yeye mwenyewe hapo jana pia akarudia hilo hilo jambo, lakini kwa njia ambayo ilikuwa ni tofauti. Akasema ya kwamba wakati vijana wa Gen Z wanaandamana kwa njia ambayo sio ya amani kule jijini Nairobi, wapigwe risasi mguuni na wafikishwe mahakamani. Siku ya leo kuna amri nyingine ambayo imetoka kwa mbunge wa kule Belgut, mbunge Koech, amesema ya kwamba kupigwa risasi mguuni haitoshi, acha wapigwe risasi na wauawe. Kwa hivyo watazamaji wangu, unaona ODM haifurahi vile ambavyo ni kama hawatambui, hawa viongozi wa UDA hawatambui ni nini ambacho kiko ndani ya ule mkataba wa broad based government. Wameanza kutawala kwa kifua, wameanza kujigamba mpaka wanasema wananchi wapigwe risasi na wauliwe. Sasa 2027 watapigiwa kura na nani? Kwa sababu hauwezi kuwa unataka kuchaguliwa kwa muhula wa pili na bado unatoa amri kali kama hizi kwa wananchi, wapigwe risasi mguuni, na wengine wanasema wapigwe na wauawe. Hatutakuwa na nchi, hata Wakenya wenyewe hawatafurahia. Nani ambaye atakuja kukupigia kura kama utaua wale ambao watakuja kukupigia kura kwenye huo mwaka wa 2027? Hilo ndio swali kubwa ambalo Mheshimiwa Edwin Sifuna ameliuliza pale kwenye bunge la Seneti siku ya leo. Na hakuja kuwa kurahisi watazamaji wangu, kwa sababu viongozi wengi wamekubaliana na Edwin Sifuna kwa vile ambavyo hakubaliani kabisa na hiyo mipango ya serikali ya Kenya Kwanza kuwaua vijana wa Gen Z wakati wanajaribu kuandamana. Kabla sijaendelea zaidi watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile imekuwa kwenye bunge la Seneti siku ya leo, ambapo Edwin Sifuna ameongea na hasira kuendelea kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto kwa kutaka kuleta sheria zaidi za kuwaua wapigaji kura ambao watajitokeza pale mwaka wa 2027. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video ya kutoka kule kwenye bunge la Seneti, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
In Kamarin, which doesn't exist, by the way. Honorable Speaker, let me conclude by commenting on something he said. And I was very quiet when he spoke, so I hope he will be quiet too. Honorable Speaker, as a responsible government, you cannot tell us to wait for you to face you in 2027 and you are killing us today. Albert Ojwang is in the ground. He will not be able to meet William Ruto in 2027. So if we stopped, all of us, if all of us agreed, all of us should agree, all of us should agree.
Senator Sifuna, Senator Sifuna, You are now contravening standing order 121.
Honorable Speaker, please don't stop me. Now the Speaker himself is interrupting me.
Standing order 121. I gave a ruling, I gave you guidance.
I gave you guidance. You know you cannot do elections in the Senate. We don't do elections in the Senate. So avoid mentioning names of state officers. I warned you. I cautioned you. That is the first caution again, understanding on the 121.
Very well, Honorable Speaker.
And you know the consequences, of course.
Very, very well, Honorable Speaker. Very well, Honorable Speaker. What I'm saying is this. All of us must agree that if decisions are being made democratically at an election, can we guarantee that all of us get to that election? Because you can't tell me to wait for you at the ballot and then you make sure I don't get there. Is Albert Ojwang supposed to vote from the grave? There's no such polling station. So when you talk about a state officer standing up and saying you can shoot people as if people don't die from gunshot wounds. Honorable Speaker, we saw Rex Masai, the young man who was killed during the protest, was shot in the leg. So how can you tell people to shoot people in the leg as if those injuries are sustainable injuries? So, Honorable Speaker, we want to make it very clear that as a country, we have totally lost our way. And we will not have a conversation with someone telling us to wait for 2027 when he's not giving us a chance to get to 2027. He has become an existential threat for this country, and he must go as soon as possible. I thank you.
Senator Wakili Hillary.
Thank you. Mr. Speaker, you will protect me from Senator Cherargei, particularly when he make reference to the local dialect that he requests of me to speak to the House on. First, Mr. Speaker, I want to laud this gentleman called Laban Omusundi. He has not only been filing public interest petitions in this House on matters like what we are debating today.
Them in the eye and ask them, who is the person who gave you this check? Then they say it is Sifuna. Then they say, remember me in 2027. Mr. Speaker, you would think that that money is their money. And one of the things I don't understand, these members of the National Assembly make the dishing out of checks to appear like something that is so appointed. Like a clerical job, who cannot dish out, who cannot, if your office wrote checks, how difficult is it to distribute checks? It's a physical transaction. So they come and make noise here and tell us all about how children will not go to school. Honorable Speaker, and that check has 2,500 shillings on it. There are people here who are educating children and they don't even announce it. Honorable Speaker, they should come to our offices so that we tell them all those children that I have paid school fees for, even if you see a single one of them with a picture of Sifuna, you should ask me. They go there and they say, this is the so-and-so who did it for me. But you don't see me presenting checks here in Nairobi saying, oh, Sifuna is issuing bursaries today. That is not your money. Can you show us photos of you issuing your own money so that you leave this public money aside, Honorable Speaker? Then, Honorable Speaker, the majority leader even wanted us to extend this thing to Plex. There was a young man who was going around this country called Morara, auditing national projects. The country is led by plaques written, oh, this project was commissioned by William Ruto on this particular day, on this particular day. Those are the other plaques that we need to go for, because that is not Ruto's money. He should also remove his name on those plaques. Honorable Speaker, it is the truth. The majority leader told us we need to extend it to plaques. I can show you those plaques.
Senator Sifuna, there is a point of order again from Senator Cherargei.
Mr. Speaker, I rise again understanding 101 on contents of speech, Mr. Speaker. This obsession by Senator Sifuna or President William Ruto must stop. If he wants to discuss the president, he should bring a substantive motion. Then we can handle at that point. He should stop this obsession, Mr. Speaker. Please, protect, because the president.
Naam, watazamaji, hivyo ndio imekuwa siku ya leo kule kwenye bunge la Seneti, na ni kweli mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuharibika ndani ya broad based government. Huyu ni Secretary General wa ODM, na ukiona anazungumza kitu ni kitu ambacho viongozi wengine wa ODM wameweza kukaa chini na wakakubaliana nalo. Hata wale viongozi wengine wa ODM, watazamaji wangu, sidhani kana kwamba wanakubali hii amri mpya ya William Samoei Ruto, wananchi wapigwe risasi mguuni, ama hii ingine yenye imetolewa leo na huyu mbunge wa Belgut, mbunge huyu Koech, anasema ya kwamba wapigwe na wauawe. Hayo ni mambo ambayo hawawezi kuendelea kufanyia serikali ambayo inataka kuwaua wananchi wake. Yaani ni serikali ambayo inatoa amri ambazo ni mbaya, amri ambazo ni kali, amri ambazo zinazidi kuleta hali ya wasiwasi, vijana wa Gen Z wanakasirika zaidi. Mambo kama hayo ndio wanafanya vijana wa Gen Z warudi tena kwenye maandamano. Kwa hivyo watazamaji, kadri siku zinavyoenda, hii ODM inaendelea kujiondoa polepole kwa upande wa William Samoei Ruto na kurudi kwenye upande wa kuwatetea wananchi, kwa sababu endapo itaendelea kukimya, basi serikali itaendelea kupotea na hatutakuwa tena na katiba ya kutulinda ama sheria yoyote ya kutulinda sisi kama wananchi. Nitakomea hapo watazamaji, lakini kabla sijatamatisha nakukumbusha tena kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.